Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni maneno au ule ujumbe ambao Rotimi mpenzi wake Vanessa Mdee ameweza kufunguka leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kuhusu Watanzania, au sio? Sasa kama tunavyojua kwamba Rotimi ni mpenzi wake Vanessa Mdee, na watu wengi sana toka hii couple ilipoanzishwa, wapo watu ambao wanaipondea, at the same time kuna watu ambao wanaisapoti, lakini wale watu ambao wanaipondea wengi ni Team Jux. Sasa kama tunavyojua kwamba Vanessa Mdee kabla hajaingia katika mahusiano na Rotimi alikuwa ni mpenzi wake Jux, au sio? Na mapenzi yao of course yaliweza kudumu ndani ya miaka kadhaa, na mapenzi yao of course yalionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walikuwa wakipenda sana hii couple kwa sababu ni moja kati ya couple ambayo watu walisema kwamba ni watu ambao wanajielewa, au sio? Ijapokuwa waliingia katika migogoro za hapa na pale, lakini waliweza kutatua na maisha mengine yakaendelea. Sasa hivi shetani mkatakamba kabahatika kuwatenganisha mazima na kila mmoja kuonekana na mpenzi wake mpya. Jux ana mpenzi wake, lakini pia Vanessa Mdee ana mpenzi wake ambaye ni Rotimi. Sasa toka walipoingia katika mahusiano Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, wapo watu wengi pia ambao wanawapondea sana, na wengine wanadai kwamba Rotimi ni mbaya, ana sura mbaya, mapua yake sijui yamekaaje na vitu kama vile, au sio? Sasa moja kati ya kitu ambacho Rotimi ameweza kufunguka ni kwamba huyu hapa ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba Rotimi afunguka kuwa hajawahi kuona nchi inayofuatilia mitandao ya kijamii kama Tanzania. Hii imetokana na kuona wanasemwa sana kwenye mahusiano yao, kwamba amefunguka kwamba hajawahi kuona nchi ambayo inafuatilia mitandao ya kijamii kama ambavyo ilivyo Tanzania, au sio? Na hii hapa hivi imesababishwa tu baada ya kuona kwamba mbona Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wanafuatiliwa sana kwenye mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii hasa na Watanzania. Sasa hapo chini huyu jamaa aliyeposti mwenye peji kubwa huko kwenye ukurasa wa Instagram akaja akasema kwamba vumilia tu utazoea shemeji. Hii ndo Tanzania yetu, kwamba vumilia atazoea tu taratibu, hii ndo Tanzania yetu. Na kama mtu amezamilia kweli kutoa au kuingia katika mahusiano na Mtanzania, basi inabidi avumilie kwa sababu hiyo au hii ndo Tanzania yetu. AUNTYEZEKIEL akaja akakomenti kwamba alikuwa hafahamu kwamba alimvamia Vanessa Mdee pasipo kufahamu kwamba hii ndo Tanzania, au sio? Alafu akaweka vimaji fulani vya kucheka kwamba alikuwa afahamu. Kuna mwingine akasema kwamba mwambie shemeji yetu mbona hapo bado sana kwamba mbona hapa bado sana, kwamba alipofikia kwamba yeye anaona dau mbona tunafuatiliwa sana, lakini huyu hapa anasema kwamba yani mwambie shemeji, yani hapo bado sana, au sio? Kwamba kuna makubwa, kuna mengi yaja. Kuna mwingine akasema kwamba hii ndo Tanzania bwana, yani inaongoza kiukweli kufuatilia watu mitandaoni. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba unaweza ukaacha demu wa kibongo kisa Tanzania. Kwamba unaweza ukaacha demu wa kibongo kisa Tanzania, au sio? Kwamba unaweza ukaacha Mtanzania kisa Tanzania, kisa watu ambao wanapatikana hapa Tanzania kuonekana wanaongea sana au kufuatilia sana maisha yenu kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ndio ajue sasa Tanzania kuna wambea. Juma Lokole ndo mtu ambaye anaongoza kwa umbea Tanzania nzima, wengine wote ni wanafunzi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba na yeye atakuwa Mswahili soni, yeye avumilie tu, au sio? Kwamba na yeye siku zaja atakuwa ni Mswahili suni, manake na yeye ataanza vijembe sasa, au sio? Yaani vijembe juu ya vijembe, akipigwa kijembe na anarudisha kijembe, inakuwa ni vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba kilichobaki tupewe tuzo tu. Kwamba Watanzania wanaonekana kufuatilia sana mitandao ya kijamii, kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba kilichobaki ni kupewa tuzo tu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba anatakiwa ajue kazi yetu ipo social media, kwamba kazi yetu ipo kwenye social media, au sio? Kwamba anatakiwa kujua hivyo kwamba kazi nyingi za Watanzania zipo kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba shemeji, vumilia tu, sisi ndo shemeji zako na hayo ndo maisha yetu. Kwamba Rotimi anatakiwa kuvumilia tu, maana Watanzania ndo mashemeji zake, alafu hizo ndo tabia zao, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ni kweli jamani, Waswahili ni Waswahili tu, tabia zetu tunazijua wenyewe.
Au sio? Kwamba ye kama ni Marekani ametoka huko, basi anakuja kuvamia watu wa Kiswahili, inabidi afahamu tabia za Waswahili zikoje, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba shida hatuna kazi za kufanya. Kwamba shida wa Tanzania wengi hawana kazi za kufanya, kwa hiyo ni bora tu refresh mind kwenye kurasa za Instagram au peji mbalimbali huko Facebook na wapi na YouTube, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ajue tu Watanzania wengi hawana kazi za kufanya, wanashinda kwenye social media au mitandao ya kijamii wakisubiri pesa za matangazo DM. Kuna mwingine akasema kwamba ndo akubali shemu lake, kama vipi mrudishe huyo V mwenyewe tushamzoea. Kwamba inabidi tu amrudishe Vimane au Vanessa Mdee kama vipi, kama amemshinda, au sio? Maana anadai kwamba sisi wenyewe tushazoeana. Kwa hiyo kama vipi, au kama umeshindwa kumlea mtoto wetu au kama umeshindwa kumlea dada yetu, inabidi tu mrudishe nyumbani kwa sababu sisi tulishazoeana. Kuna mwingine akasema kwamba hatari sana kama ex wifi yetu Zari naye kakomaa sasa hivi anachamba hatari, naye Shemela atazoea tu. Kwamba amemtolea mfano kwamba Zarina Hassan kipindi kile anakuja hapa Tanzania au anaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa bado hajazoea masuala ya kuchambana chambana, au sio? Alishangaa sana kuona watu wengi wanafuatilia kapo yao kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi pia wanamsema, wengine wanasupport, lakini wengine wanapondea. Sasa hivi alipoachana na Diamond Platnumz bwana, mambo ndo yamekuwa mambo. Kila siku Watanzania wanamfuatilia yeye tu kwenye social media. Kwa hiyo anadai kwamba kama Zarina Hassan na yeye asili kashakomaa, kwamba akichambwa naye anachamba vile vile, akitukanwa naye anatukana vile vile. Kwa hiyo kashakomaa, au sio? Na anadai kwamba hata Rotimi na yeye atazoea tu, mwisho wa siku naye ataanza kuwa mchambaji tena mzuri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ashaanza kumtafutia sababu, hizo ni dalili za kisingizio ili kumwacha dada yetu. Unaona kwamba kashaanza kumtafutia vijisababu. Unajua tena watu wakubwa wa bwana, wasanii wengine mastaa, design kama kijisababu kidogo tu kinaweza kikazua mambo makubwa sana, alafu mwisho wa siku penzi bwana likaja likatikitia lisiwepo kabisa na wala tusijue wapi limeishia, au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba kashaanza tu kumtafutia sababu na hizo ni dalili za kisingizio na kisingizio ili kumwacha dada yetu. Kuna mwingine akasema kwamba avumilie, sisi ndo tuna kazi, avumilie, sisi hatuna kazi za kufanya. Kuna mwingine akasema kwamba inabidi nchi yetu ipewe tuzo kwa umbea mitandaoni. Inabidi nchi yetu ipewe tuzo kwa umbea mitandaoni, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba na kweli avumilie tu. Kuna mwingine akasema kwamba ila wabongo jamani, bora mtu asile lakini sio kukosa bando. Yeah, of course ni bora mtu asile lakini sio kukosa bando, maana atapitwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Haya, kuna mwingine akasema kwamba ashukuru tu, maana angeona mengi kwa sababu NIDA imefungia line baadhi, au sio? Kwamba angeona mengi zaidi na zaidi na zaidi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, lakini ashukuru tu kwa sababu NIDA sometime wamepunguza idadi ya watu mitandaoni kwa sababu wameweza kufungia line baadhi. Sasa of course watu wengi sana wameonekana kutiririsha komenti zao pale chini na kila mmoja kufunguka lake kuhusiana na hiki kitu ambacho Rotimi ameweza kukiongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajawahi kuona nchi ambayo inafuatilia watu mitandaoni kama ambavyo ilivyo Tanzania. Wengine wamedai kwamba ndo style ambayo wamemkaribisha nayo Rotimi, lakini kuna wengine ambao wamedai kwamba hawana kazi za kufanya, that's why wanaamua tu kurefresh their mind kwenye kurasa za Instagram, lakini pia kwenye kurasa za Facebook huko na YouTube. Of course mambo ni mengi sana ambayo watu wameweza kuyatiririsha, na mimi nimekusomea baadhi niweze kukusanua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join